Namshukuru kwanza mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa namna ya pekee. Niliona ushuhuda wake kwa kupitia baba yangu, huduma yake ilinifurahisha, ikanipendeza nije nihudhurie ibada leo kwa sababu niliona vitu vya ajabu sana ambavyo vimetendeka kwa kweli. Baba alipata stroke, alianguka, mpeleka hospitali akasema alipata stroke. Kwa hiyo tulimhudumia zaidi ya miezi 2 hospitali. Sasa hivi anaendelea vizuri baada ya vitu vilivyotolewa nyumbani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu na sasa hivi anaendelea vizuri.
Mtazamaji wa Asalo TV Online, karibu sana kanisa la Uzima Pentecost Tanzania kwa Nabii Yeremia Mollel. Nabii Yeremia Mollel ametufundisha mambo mengi sana kwa siku hii ya leo. Moja kwa moja utaenda kusikia mafundisho ambayo pia tumeweza kupata hapa, lakini pia namna ambavyo watu wengi wameweza kukombolewa kutoka kwenye vifungo vya mwovu shetani, ambapo irizi zimeletwa kanisani na kwenda kuchoma moto. Watu hao pia wamezungumza mengi namna ambavyo Nabii Yeremia Mollel amekuwa akifanya kazi yake, ambapo Mungu amekuwa akimtumia kwa watu mbalimbali na watu kupokea uponyaji.
Yako. Aliweka yeye au alichimbua? Alichimbua. Kuna neno nimesikia kwamba wanaweka wale vijana, wanawekaje na unasimama hapo? Acheni kuwachafua watu. Yesu amenipa kibali ya kufumua, nitafumua hata kama ni bloko, nitapasua. Hivi kwa yule mtu. Hii unaona? Sasa ile nikasema nendeni, hebu angalia tena imetengenezewa hii. Angalia pembe 1, 2, 3, 4. Alafu ikawekwa kitu kama jeneza katikati. Unaona? Wakaweka kitu kama jeneza hapa katikati, sehemu ya kichwa, sehemu ya mwili wote na miguu. Alafu ndani kuna madawa mwe. Inaumiza hiyo. Hii hapa nakuta mbegu kwa huyu huyu. Sasa hivi angalia mbegu. Alafu sasa ile nimewaambia hii ni nyumba. Nakuta mbegu ndani, sijui ya mti gani na mora. Ni mtangawizi eh? Unaona? Wakafunga na nailoni nyeusi. Sijui na wewe angalia. Usimwagie eti hapa. Alafu angalia vifungo alizofungwa huyo mtu.
Naona imefungwa 1, 2, 3, 4, ndio korniato.
Angalia. Wewe aingoyana okweta, hakuna kupona hapo. Kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika. Yake mwema. Naona. Mimi sijui nini lakini inanuka sana. Ila inanuka kweli. Inanuka kweli.
Kwa nini?
Na hii wanaita nini? Taya. Sasa hatujui ni taya ya mtu ya nini, sijui. Huu ni mfupa ambaye imechomwa na imechomwa, unaona? Mama, naomba nikupe uende nayo. Mama,
Hapa ni katika eneo ambalo basi wameweza kuchomea irizi ambayo basi imeweza kufukuliwa kwenye nyumba za watu, na kama unavyoona basi irizi zote zile ambazo zimefukuliwa kwenye nyumba za watu, watu wamekuwa wakifukia irizi Na Nabii Yeremia Mollel, Mungu amekuwa akimuongoza na kuweza kuagiza vijana kwenda kufukua hirizi hizo, na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba haya mambo ni ya mageresho au sio ya kweli, lakini ni kweli kama unavyoona. Hata wale ambao basi vitu hivi vimefukuliwa kwao wamekiri kwamba ni kweli mambo haya yametokea. Kwa hiyo haya mambo ni ya kweli, na basi ndio hivyo, tumeamua kuchoma kwa leo hapa ili basi wale watu ambao wamekuwa wakiteswa na nguvu za giza kuweza kuondokana na mateso haya kutoka kwa mwovu shetani. Sawa, Pastor, tuambie kidogo kuhusiana na huduma ambayo umekuwa ukifanya, umekuwa ukiwatendea watu mambo makuu, watu wamekuwa wakifunguliwa na tumekuwa tukichoma pia hirizi nyingi sana hapa kanisani. Pengine Pastor, unawaambiaje watu kuhusiana na huduma yako kwa hivi sasa? Karibu sana.
Nawakaribisha watu wote waje wafunguliwe. Yesu anatenda maajabu na bado ataendelea kutenda.
Pastor, umetufundisha somo moja leo nzuri hapo kanisani la mtu mwenye kujiamini. Pengine unazungumzaje kidogo kuhusiana na somo hili ambalo umefundisha kanisani?
Jiamini, kwa sababu ukishajiamini mwenyewe kila unachokifanya lazima kiwe na nguvu. Dhubutu kufanya jambo, wala usiogope chochote. Maneno yawepo yasiwepo, dhubutu kufanya jambo. Ukidhubutu kufanya jambo, kuna kitu Bwana atafanya juu ya maisha yako. Yeah.
Sasa kuna watu ambao wanakufuatilia na wanatamani pia kujua ulipo na kanisa lako, pengine unawezaje kuja kanisani?
Wafike Arusha. Ukishafika Arusha wapande magari ya kuja Kidinga pale Mianzini. Ukishafika, ukipanda kwenye gari au bajaji, waulize kwa mchungaji Yeremia ni wapi. Ndio.
Asante sana mchungaji. Na mtazamaji, huyu ni Pastor Nabii Yeremia Mollel ambaye ndio mwanzilishi wa kanisa hili la Uzima Pentecost Tanzania, na hapa pia niko na baadhi ya wazee wa kanisa hili, pengine unaweza kuzungumzia kidogo kuhusiana na huduma hii. Karibu sana, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Ndobir. Kwa huduma hii ni kubwa sana na ni nzuri sana. Watu wanaovuliwa, watu wanaponeshwa, na wengine mairisi wanamasa watu kwa kuharibu uchumi wa watu, lakini Mungu amefungulia yote. Ndio
Pengine unawaambiaje sasa watu kuhusiana na huduma hii?
naambia hii huduma inabidi tu mtoke kwa wengi, maana kila mtu anapata faida katika huduma hii.
Na hapa nipo na muumini wa kanisa hili ambaye pia aliweza kusaidika na Nabii Yeremia Mollel. Karibu sana, tuambie unaitwa nani?
Asante sana. Mimi naitwa Daniel Kaondo, natokea mtaa Saitabau. Nadhani mimi mara nyingi nakuja kwenye maombi, lakini siku ya Jumamosi nadhani vijana walikuja. Tunafanya kazi, ghafla nikaitwa na mama, ndio wamekuja, na kweli tukahakikisha kwamba watu wanaongea sana kwamba labda wanakuja nazo, lakini sisi tulisimama, tulikuwa wengi, tukasimama pale. Kwanza kwangu nadhani ni sakafu ni kama hivi hivi, ilitinduliwa mpaka ni kama hivi hivi, tena ni ngumu kuliko hapa.
Yaani sakafu kabisa ilitinduliwa.
Sasa wakatindua mpaka dakika za mwisho, ule mmoja akasema mbona tunaenda sana, akasema sasa tuanze kufuruga furuga. Wakaikuta hizo mairizi nadhani zilikuwa zimefungwa na nailoni nyeusi, hizi nailoni nyeusi za kawaida. Kwa kweli tulishtuka sana, hata kuna wenzangu pia walitegemea kuja leo, lakini nadhani tu kuna changamoto zilitokea. Kwa kweli huduma kwa Yeremia nadhani mimi ni mwaka, nadhani mwaka juzi, mwaka jana sikuweza kuja, lakini nadhani mwaka juzi nilikuwa nakujaga hapa. Kwa kweli kwa Yeremia mimi naweza kusema ni kweli. Natokea mtaa Saitabau, majina yangu naitwa Daniel Kaondo.
Unaambiaje watu wengine sasa ambao pia pengine hawaamini huduma hii?
Mimi ninachowaambia watu usipende kuambiwa, fika mwenyewe ujione, sababu watu pia wana vikwazo vingi. Mtu atakudanganya au hizo mnafuata unabii, lakini sio hivyo, si kweli. Mimi nadhani ni ukweli kwa Yeremia, ni ukweli.
Mimi kwa majina naitwa Roda Peter. Nimetokea Sakina, kwa kibanda cha maziwa. Namshukuru kwanza mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anamtumia kwa namna ya pekee. Niliona ushuhuda wake kwa kupitia baba yangu, huduma yake ilinifurahisha, ikanipendeza nije nihudhurie ibada leo kwa sababu niliona vitu vya ajabu sana ambavyo vimetendeka kwa kweli. Baba alipata stroke, alianguka, kumpeleka hospitali akasema alipata stroke. Kwa hiyo tulimhudumia zaidi ya miezi miwili hospitali. Sasa hivi anaendelea vizuri baada ya vitu vilivyotolewa nyumbani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu na sasa hivi anaendelea vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Imetolewa mfupa ambao pia alikuwa analalamika kuhusu mguu, anaumwa mguu na alikuwa afanyiwe operation kabla stroke. Kwa hiyo tuliona mifupa, tukaona taya, ilitolewa meno. Kwa kweli tumeshangaa, tukaona ni bora tukuja kanisani ili tuendelee kumtukuza huyu Mungu aliye hai. Kwa kweli sasa hivi alikuwa hawezi kula mwenyewe, alikuwa anakula vitu vya maji maji, lakini sasa hivi anakula chakula kigumu.
Na anaendelea vizuri, na yeye mwenyewe pia anamshukuru Mungu, japokuwa haongei, lakini bado tunamwamini Mungu anaendelea kumtendea.
Majina naitwa Blandina Filipo, natokea Sakina. Nilikuja toka Jumanne mpaka Alhamisi. Leo nimekuja kwenye ibada, nimefurahishwa sana na huduma ya mchungaji Yeremia. Kwa kweli inabariki na kuinua.
Kwa majina yangu naitwa Mary Liza, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtoto wa Uzima Pentekoste. Huyu baba yetu wa kiroho Mheshimiwa Askofu, huwa Mungu anamtumia kwa viwango vya tofauti sana. Watu wamekuwa wakifunguliwa kupitia yeye, watu wakiponywa, kutolewa mairizi. Na pia tunamwona Mungu kwa sababu watu wengine labda ni yeye ndiye anaenda kuchimbua, lakini anamtuma tu mtu, nenda sehemu fulani, na ni kweli kila alichokisema kinatolewa hivyo hivyo. Kwa hiyo tunamuona Mungu. Kwa hiyo nataka nikukaribishe wewe unayeniangalia saa hii, labda unaniangalia katika mtandao wa kijamii TikTok, wapi, karibu katika Uzima Pentekoste, kwa sababu hutabaki jinsi ulivyo. Lazima Mungu atabadilisha historia ya maisha yako. Sisi tulipokuja hapa tulikuja tulilemewa na mizigo, lakini tulipokutana na mafuta ya mahali hapa ilitubadilisha na tulimuona Mungu. Kwa hiyo nataka nikukaribishe unayeniangalia. Karibu Uzima Pentekoste, na Mungu atafanya mambo makubwa juu yako.